Yes, unaijua Kani Music wewe? Hujui eh? Unamjua Mbosso Khan? Kama umjui Mbosso Khan, tulia hapo hapo, nikupe udambudambu, nikupe udambue ndugu yangu. Naomba usubscribe, comment na collection yangu pendwa Dazeni TV. Maana hapa ndo sehemu ya ushashambe na udako na mbea unaupata hapa hapa. Heavy kabisa. Mimi nakupenda sana ushabiki yangu unasikiza muda huu. Yes bwana, unamjua Mbosso Khan bwana, ni msanii wa Tanzania, ni msanii ambaye anafanya ngoma ambazo Watanzania wengi wakisikia sauti ya huyu bwana huwa wanaenjoy sana. Hasa mimi mwenyewe bwana, huwa nikimsikia Mbosso Khan natamani nimsikilize. Mbosso Khan ameachia ngoma na pia ameachia rebo yake inaitwa Khan Music. Pia usichokijua, Mbosso Khan ametoka Wasafi. Sasa hivi ana lebo yake inaitwa Khan Music. Yaani crew lake inaitwa Khan Music. Usitoke mwanangu. Yes, kuna utamu sana. Hii sauti ya Simba na nguruma. Katika wasanii ambao wametoka Wasafi vizuri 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 sana, tunamzungumzia Mbosso. Ujue Diamond amemchukulia msanii wa heshima, msanii wa adabu, ni msanii Mbosso Khan. Amemtoa pale Wasafi bila ya mambo mengi, bila ya kumdai chochote. Ndio msanii wa kwanza kutoka Wasafi kutodaiwa chochote. Pia akapewa baraka za baba Diamond Platnumz. Na mimi nasemaje, anastahili mwanangu Mbosso Khan. Ni msanii ambaye ana respect kubwa sana, na pia ni msanii ambaye mimi mwenyewe namuheshimu sana. Oya, hey, lebo ya Khan Music ifike mbali sana sana, na pia upate wasanii ambao wana heshima na adabu kama wewe mwenyewe ambaye umetoka Wasafi kuwa na heshima na adabu. Okay, ndugu yangu ambaye unasikiza time hii mwanangu, mimi sauti ya Simba na Nguruma. Ndugu yetu Mbosso Khan anaomba support yake na support yako kubwa sana katika lebo yake kubwa kabisa ya Khan Music. Pia amezungumza kwamba Khan Music inazungumzia atafanya music mbalimbali, lakini ukizungumzia Khan Music kutokana na flavor anayoimba ni flavor ya mapenzi. Watu wengi wamemzoea kumsikiliza akiwa anabembeleza, ukimsikia Mbosso Khan unamsikia katika maneno matamu matamu, nyimbo ambazo unatamani usikilize tena. Je, anakuja na ladha gani Mbosso Khan? Maana amesema anakuja na ngoma tofauti tofauti. Pia atatambulisha wasanii wake hivi karibuni watakuwa katika Khan Music. Diamond Platnumz amezungumza kwamba amemwachia Mbosso afanye kazi kwa sababu Mbosso ni msanii ambaye amemappreciate sana. Kwanza ana heshima na adabu. Ni msanii ambaye anatamani afike mbali kwa sababu amekaa pale Wasafi hajamuonesha nidhamu mbaya yoyote. Kwa hiyo hakustahili kumfanyia ubaya wa aina yoyote wala kumdai kiasi chochote, kwa sababu Diamond anakwambia pale alipofikia yeye, hata akimpa milioni 100, milioni 200, milioni 500 haina faida yoyote kwake, kwa sababu anachoangalia sasa hivi ni utu wa msanii. Kama ulimfanyia mema na yeye atakufanyia mema zaidi. Kama hapa alipomwachia Mbosso amemfanyia mema zaidi. Pia ametoa baraka zake njema kabisa katika Khan Music na kusema kwamba Khan Music ifike mbali sana, kwa sababu natamani nimuone Mbosso mwingine, sio Mbosso huyu. Na pia Diamond amesema kwamba unavyofikiria kwamba Mbosso kumtoa pale Wasafi sinamaanisha kwamba simtaki, namtaka sana, lakini natamani kila msanii awe na matawi yake, kwa sababu kuna wasanii wengi chipukizi wanatamani kuja kufanya music, lakini leo Khan Music inahitaji wasanii. Kama inahitaji wasanii, maana yake inawezekana Mbosso Khan akawatoa wasanii watatu wanne ambao watakuwa Khan Music na pia na wao wakapata riziki. Kwa hiyo kumwachia Mbosso kwake haina ubaya kwamba amegombana naye, labda amemjibu vibaya, labda wameshindwana, no. Lakini sasa hivi amesema kwamba amemwachia Mbosso kwamba afanye biashara. Na pia Mbosso Khan ameposti picha moja akiwa ameona nyumba ina vyumba vitatu na akasema chumba cha tatu sasa kipo wazi. Yaani amemaanisha kwamba baada ya kutoka Konde Boy. Yes, maneno mengi yalizungumzwa, kuna romance nyingi zilizungumzwa pale Wasafi. Pia nani Konde Boy alilipa milioni 500, eh? Yes, kitu kama hicho, kama milioni 500, kama nimekosea hapo tutakuwa tutasahihisha baadaye, okay? Na akatoka Rayvanny. Rayvanny naye alitoka bwana pale Wasafi, na alipotoka zilizungumzwa romance nyingi, lakini Baba ni baba, watoto ni watoto. Amezungumza chumba cha kwanza kilikuwa wazi, chumba cha pili kikawa wazi, sasa hivi ni chumba cha tatu ambaye namzungumzia Mbosso Khan. Yes, ndo ametoka pale Wasafi na sasa hivi ana lebo yake, lebo kubwa kabisa ambayo imeanzishwa na Mbosso Khan, inaitwa Khan Music. Jamani, kama mlikijua, mlikuwa mjui kwamba kuna lebo kali, lebo kubwa inaitwa Khan Music. Oe, kaa tayari kwa sababu mimi mwenyewe wa simpingi jamani Mbosso. Kiukweli katika maisha yangu sijawahi kumpinga Mbosso Khan kwa sababu flavor yake naipenda, kwa sababu ukizungumza oya Dazeni, ngoma gani unaipenda katika ngoma ambazo wamefanya Mbosso Khan? Ndugu yangu naweza kutaja ngoma zaidi ya 10, lakini ngoma ambayo mpaka kesho kutwa nitaisikiliza na mpaka nitazeeka, unaambiwa hali yangu haijakaa sawa. Oe. Hali yangu haijakaa sawa. Kwanza hii ngoma imehusu maisha ambayo tunapitia vijana, changamoto kutokana na ndoa hizi tunazoziingia, kuishi na wanawake aliyekuwa tujajipanga, na unakuta unarudi nyumbani kelele kibao, porojo kibao, afu mwisho wa siku unakuta una hasira, unampiga mtoto watu mabao, kumbe mwisho wa siku unakuta hasira lakini unampenda sana, na kumbe hali haijakaa sawa. Mbosso Khan, mimi nakukubali sana na Khan Music naikubali sana. Ndugu yangu unasikiliza hapa, unasikiliza Dazeni TV na Dazeni FM. Ndugu yangu mimi nakupenda sana sana, shabiki yangu. Wewe mwanangu Uganda, Rwanda, Botswana, Mozambiki, Tanzania, mimi nawapenda sana. Wanangu wa Kongo pale, na kuna walembo fulani wa Uganda wanasemaga nampenda sana Dazeni. Wanangu wa Kongo pale wanasemaga nampenda sana Dazeni. Wanangu wa Botswana, Mozambiki wanasemaga nampenda sana Dazeni. Mimi nasema naje, nawapenda sana zaidi nyinyi mnavyonipenda. Nasema kwamba namba yangu ya simu ya WhatsApp ni 06 85 100 158. Hapo umenipata sasa, hapo unanipata Dazeni, Dazeni Simba nyingine mzee kung'ata na kupoteza. Pia naomba subscribe, comment na kwa changu penda Dazeni TV. Maana hapa sasa sehemu sasa mimi naubea mwanangu. Una sehemu nyingine utapata habari moto moto ambazo zitakuwa na vibe zaidi zaidi hapa Dazeni TV. Nakupenda sana.
Naitwa Nasi mtoto wa Mwalimu. Angalia Dazeni TV.
Dazeni TV ni yetu